السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي خلق كل شيء فقدره تقديرا وفاوت بين خلقه في ذواتهم وصفاتهم وأعمالهم حكمة وتدبيرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وكان الله على كل شيء قديرا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من شرور أهل النار. أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wausieni na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala. Tukaendelea na mada yetu ya tauhidi tukisoma kwenye kitabu cha Fathul Majid. Wiki iliyopita tulikuwa pamoja tukisoma maana ya neno la ilaha illa Allah, maana yake ni nini, na tukasimama kwenye neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati Mtume Hud alayhi salatu wassalam alipokuja kwa watu wake na watu wake kukanusha kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakamwambia watu wake, ajitana lina'budu Allaha wahdahu wa nadhara ma kana ya'budu abauna fa'tina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin. Haya ni maneno ya watu wa Hud, kaumu Ad, walivyomjibu Mtume Hud alayhi salatu wassalam, wakimwambia unakuja na maneno, jambo ulilokuja nalo unatuambia kuwa sisi tumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, wanadhara ma kana ya'budu abauna, na tuyaache yale ambaye kwamba yaliyekuwa yakiabudiwa na mababa zetu, tuache kuabudu masanamu, sisi tumwabudu Mwenyezi Mungu. Hizo ndizo habari ulizokuja nayo Hud, lakini tunakwambia hivi Hud, fa'tina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin, lete lile ambalo kwamba unalotuahidi. Ikiwa kuna adhabu itakuja, mwambie Mwenyezi Mungu alete adhabu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya nyingine tuliisoma, Mwenyezi Mungu aliwasifu watu wa Hud au qaumu Ad, walipewa sifa ya ujeuri. Haya ni maneno hazungumzi ila jeuri. Wanamwambia mtume wao, fa'tina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin, wewe tuletee hizo adhabu ambazo kwamba unazotutajia saa zote. Ikiwa kweli ni mkweli, basi adhabu zije, sisi twazisubiri. Ndio wakafanya kibri, wakidai kuwa hakuna mwenye nguvu kuliko wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajibu akawaambia, hawaoni wao au hawatambui ya kuwa yule aliyewaumba wao ana nguvu kuwaliko. Kibri chao kilifika hivi mpaka wakadai kuwa wao wana nguvu na hakuna yoyote mwenye nguvu duniani kushinda nguvu zao. Hakika maana ya la ilaha illa Allah ina maana mzito sana, kama vile tulivyotangulia kusema, na Makuraishi tulielezea habari zao za kuwa walimkataa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kufahamu ni nini mtume anataka kwao.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aelezea habari za Makuraishi kwenye Suratu Safat. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innahum idha qila lahum la ilaha illa Allahu yastakbirun wa yaquluna a inna latariku alihatina lishairin majnun. Mwenyezi Mungu atuelezea watu waliokuwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zama zake Makuraishi, wakati Mtume alipokuja kutaka waseme la ilaha illa Allah, asema Mwenyezi Mungu, innahum idha qila lahum la ilaha illa Allah, hakika ya wao Makuraishi pindi wakiambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam waseme la ilaha illa Allah, waseme hili neno ambalo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwakariria ili waliseme iwe ni hoja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwatetea. Na neno yenyewe ya kwanza ni kukataa, ya pili ni kuthibitisha. Waseme la ilaha, hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki illa Allahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tuwaangalie ni Makuraishi. Mwenyezi Mungu asema walipokuwa Mtume akiwaambia hivi, yastakbirun, wanajivuna na kujijaza zile kibri walizokuwa nazo, wakifanya kibri, wayakuluna, na wakisema kumwambia Mtume Muhammad, au wakisema a inna latariku alihatina lishairin majnun, sisi tuache miungu yetu tuliyewapata baba zetu wanaiabudu, tuache masanamu yetu ambayo ndio miungu tunaitegemea, lishairi majnun, kwa huyu mshairi tena mwandawazimu. Hii ndio sifa walimpa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa afdalu khalqillahi wa afdaluhum, na yeye Mtume Muhammad ni bora wa viumbe wa Mwenyezi Mungu wote. Lakini sifa ya Sadiqul Amin walikuwa wakimsifu, na yeye haqqan huwa Sadiqul Amin. Wakaona kumtafutia Mtume sasa doa, kutaka kumtia doa, kumharibia, wakampa majina maovu kama haya: mshairi, mwandawazimu, msema urongo. Haya ndio majina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au majina yake yaliyekuwa watu wa Makka wanambandikizia. Wayaquluna ainna latariku alihatina lishairin majnun. Yote haya yamekuja na nini? Yamekuja ya vita vya la ilaha illa Allah. Mtume anawaita waje waokoke na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kulisema hili neno, lakini wao wakaanza kuipiga tauhidi vita. Ndiyo mpaka leo na mpaka kesho watu wa tauhidi wanapigwa vita, watu wa tauhidi wanapewa majina ya maajabu maajabu. Lakini ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alibandikwa majina maovu kama haya, akaitwa mshairi, na Mtume hasha wakalla hakuwa shair. Majnun, wakamuita Mtume Muhammad majnun, kisa na sababu amewaambia semeni hakuna anaipasa kuabudiwa illa Allah tabaraka wa taala. Faulima min dhalika, ikafahamika kutokamana na haya maneno hayo aliyozungumza kumwambia Mtume Muhammad shair majnun, annahum fahimu ma'naha biannaha tubtilu alihatuhum, walifahamu Makuraishi maana ya la ilaha illa Allah, ndio wakakataa kutamka kwa sababu walijua lau tutasema hili neno la la ilaha illa Allahu, basi miungu yote ya Makka 360 itakuwa haina kazi, miji sanamu tunaisujudia itakuwa haifanyi tena kazi. Wakafahamu tukisema hili neno khalas, hapa hakuna tena kuabudiwa sanamu. Na wakafahamu wakati watakaposema tujibu takhsisu libadati lillahi wahdahu, wakati mtu atakapotamka hili neno basi anawajibika kuihusisha ibada zake Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haendi kwengine akawa anaabudu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Makuraishi walifahamu, lakini la kusikitisha ni kuwa sisi leo, umma wa leo, tumeshindwa kufahamu, tunachanganya changanya, unachanganya, unakoroga mpaka unachanganyikiwa. Lau unazungumza na mtu tauhidi akuambia wanichanganya. Naam, lazima uchanganyikiwe kwa sababu wewe huna ikhlas, hukumtakasia Allah tabaraka wa taala ibada. Au mwingine akwambie usisome Fathul Majid, kitabu kiovu sana. Haya ndiyo maovu yaliyoko kwenye Fathul Majid. Maovu yaliyoko kwenye Fathul Majid ni haya. Lau mtu atayaita haya maovu, atuoneshe mazuri yako wapi? Kitabu cha Fathul Majid hiki tunachokisoma, kunao watu wanayesema la ilaha illa Allah, lakini wanahusiana, usikisome kile kitabu, ukisoma utapotea. Kwa nini apotee? Kwa sababu ataacha kusujudia binadamu, ataacha kusujudia mazimu, ataacha kusujudia makaburi, ataacha kufunga mahirizi viunoni na shingoni, ataelekea kwa Allah tabaraka wa taala. Ndio anakwambia usifanye, usisome Fathul Majid, kitabu hakuna kitabu kiovu kama hiki. Ndio paka Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, mwandishi wa kitabu Tauhid kiliyoshereheshwa kwa kitabu hiki tunakisoma sherehe yake ya Fathul Majid, ndio utapata baadhi ya Waislamu wanampiga huyu shekhe vita, na vita vikubwa vilizuka hapa ni vita vya tauhidi, la ilaha illa Allah. Mtume anapigwa vita na Makuraishi kwa sababu ya la ilaha illa Allah. Mtume anabandikizwa majina maovu maovu, na yeye yuko mbali na majina walempa kwa sababu ya kuwaambia semeni la ilaha illa Allah. Kwa nini wambandike Mtume sallallahu alayhi wasallam majina maovu? Kwa sababu walijua lau sisi tutatamka hiki kalima tumekifahamu maana yake ni kuwa wakati mtu atakapokisema hiki kalima basi haelekei kwengine, anaelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii miungu mengine haifanyi tena kazi, kazi itakuwa mwenye kuifanya ni Allah tabaraka wa Ta'ala. Wakaanza kufanya ujeuri na wakajivuna na kibri walizokuwa nazo, wakawa ni wenye kumtukana mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Walihadha lamma aslama man aslama minhum, na kwa sababu hii aliposilimu yule aliyesilimu miongoni mwa Makuraishi, taraka ma huwa alayhi min ashirki, aliacha na akahama na akagura masanamu, ushirikina wote aliyekuwa akiufanya akawa ni mwenye kuepuka kukaa kando na ushirikina. Wa akhlasa alibadati lillahi wahdahu, na akawa ni mwenye kumtakasia Allah tabaraka wa taala ibada peke yake. Hakuomba mwingine baada ya hapo, hakusujudia mwingine baada ya hapo, hakutawakkal kwa mwingine baada ya hapo, ila alikuwa akitawakkal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa innahum kanu ya'lamuna anna Allaha rabbuhum wa khaliquhum. Makuraishi walikuwa pia wanajua kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Mola wao, walikuwa wanajua kuwa Allah tabaraka wa Ta'ala ndiye aliyewaumba. Walakin kanu ya'taqiduna anna ibadati al-asnami wal-anbiya'i wal-malaika was-salihina wa nahwi dhalika ala wajhi al-istishfa'i. Walikuwa nani Makuraishi wakiamini kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye muumba ardhi, ndiye muumba mbingu, ndiye muumba kila kitu, bali ndiye muumba wao Makuraishi wakimwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumetangulia kusema kuwa Makuraishi walikuwa wana tauhidi inaitwa tauhidur rububiyya, lakini tauhidur rububiyya yoyote mwenye kuwa nayo tauhidur rububiyya haimpeleki kwenye pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au mwenye tauhidur rububiyya huyu bado hajaitwa Muislamu. Farqi iliyoko baina yetu na wasiyekuwa Waislamu ni tauhidul uluhiyya. Tauhidul uluhiyya ndiyo inampambanua Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Leo jaribu baadhi ya makafiri, kwa sababu dunia yetu leo mpaka umepatikana makafiri kushinda ukafiri wa Kikuraishi. Kunayo wanaitakidi kuwa hakuna Allah tabaraka wa taala, dunia imekuwa tu maumbile, yani dunia imezuka katikati, hakuna aliyetengeneza ardhi, Hakuna aliyemuumba yeye, hakuna aliyeumba chochote, yani hakuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio baadhi ya makafiri wa kileo wamefika hadi hii, lakini wako baadhi ya makafiri ambaye kwamba si Waislamu, ukimuuliza nani aliyekuumba, kwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeniumba. Makureishi hivyo hivyo wakikubali yote haya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye muumba wao, lakini waliokuwa wakiabudu masanamu baadhi yao, na baadhi ya Makuraishi wakiabudu mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baadhi yao wakiabudu malaika, baadhi yao wakiabudu wema waliotangulia, baadhi yao walikuwa wanaabudu majini, na kila aina ya ibada mtume alizipata Makka kama hizi. Lakini wakisema sisi hawa hatuwaabudu, bali tunatarajia shufaa, kuombewa kutoka kwa hii misanamu unaiona Muhammad, tunapitia kwao, tunajikurubisha kwa masanamu, halafu masanamu ndio wanapeleka salamu zetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo utapata kunayo baadhi ya Waislamu ukimwambia mtume hafai kuombwa, wali hafai kuombwa, usimwite sharifu yoyote, mwite Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati ukipata shida. Akwambia wale watu wema wale sisi tukiwaita huwa tuna tawassul. Tawassul ni kujikurubisha. Utajikurubisha vipi kwa kiumbe kama wewe? Jikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tawassul hii ni tawassul mamnu, tawassul iliyokatazwa kisheria, na yeyote mwenye kufanya tawassul kwa mitume, mwenye kufanya tawassul kwa manabii, mwenye kufanya tawassul kwa malaika, huyo tayari amemsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huyo tayari aishaikosa tauhidul uluhiyya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea kuhusu hawa watu waliokuwa waovu mushrikina wa Quraishi. Mwenyezi Mungu asema wayabuduna min duni llahi ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum, na wanaabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanamwabudu Lata na Uzza na Manat na mijisanamu mengine waliokuwa wameapa majina ile waliokuwa wanataka wao wenyewe. Wanawaabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum, vitu ambazo kwamba haviwezi kuwadhuru wao Makuraishi. Ni sanamu limetengenezwa au sanamu limechongwa, limesimama, halina haraka yoyote, na yule aliyechonga lile sanamu mwisho anasimama analisujudia lile sanamu. Ni watu walikuwa wamepoteza akili zao. Wewe uinuke uchukue gogo ulichonge, ulitengeneze mikono, ulitengeneze miguu, utengeneze macho na kichwa na masikio, kisha ulisimamishe, tayari aishakuwa ni Mungu wako huyo. Kabla ya kulichonga ilikuwa ni gogo, amini kuwa ni gogo. Baada ya kulichonga, shetani anakuja kukuchezea akili yako, sasa anakubadilisha, anampeleka kumuonesha kuwa huyu ndiye Mungu wako, omba atakusaidia. Mwenyezi Mungu asema wanaviomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaviabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vitu ambazo kwamba haviwezi kuwadhuru wala haviwezi kuwanufaisha. Wayaquluna haulai shufaauna inda Allahi, na wakisema hawa ndio waombezi wetu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faabtala Allahu dhalika waraddahu alaihim, Mwenyezi Mungu akabatilisha maneno yao na akawapiga raddi moja kwa moja kuwa mtaabudu vipi masanamu kisha hayo masanamu yaje yawe waombezi wenu mbele yangu. Mwenyezi Mungu akawakatalia kuwaambia, qul atunabbiuna Allaha bima la ya'lamu fi samawati wala fil ardi subhanahu wa ta'ala amma yushrikuna. Qul, waambie ewe Muhammad, hao Makoreshi waliyepumba, waliyepoteza akili zao, waliyefuata njia isiyokuwa njia ya haki, atunabbiuna Allaha bima la ya'lam, nyinyi mwataka kumfundisha Mwenyezi Mungu kitu ambacho kwamba asichokijua? Yaani Mwenyezi Mungu hana habari hizi ya kuwa hawa ndio watakuwa wenye kuwasaidia nyinyi kwake yeye, wala Mwenyezi Mungu hajawaamrisha nyinyi Makuraishi muabudu masanamu Akawaambia kuwa hii sanamu ndiyo itakuja kuwashufaia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atunabbiuna Allaha bima la ya'lamu fi samawati wala fil ardi, munataka kumfundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitu asichokijua juu ya mbingu wala kwenye ardhi. Subhanahu wa Ta'ala, utakatifu ni wake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amma yushrikuna, kwa vile vitu ambazo kwamba wanaimshirikishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Suratu Yunus aya ya 18. Suratu Yunus aya ya 18. Makuraish walipambana na Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu tauhidi. Ndio Mwenyezi Mungu akatuelezea kwenye hizi aya, na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea kwenye sura nyingine, Suratu Ghafir, Suratu Zumar aya ya kwanza mpaka ya tatu, asema Allah tabaraka wa Ta'ala, Bismillahir Rahmanir Rahim, tanzilul kitabi min Allahil Azizil Hakim, mteremshi wa kitabu, aliyeteremsha kitabu kutoka juu, min Allahi, kitabu kinachotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Al-Aziz, mshindi, Al-Hakim, mwingi wa hikma. Inna anzalna ilayka alkitaba bilhaqi, sisi tunakuteremshia ewe Muhammad Qur'ani kwa haki. Fa'budillaha, basi muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mukhlisan lahu ddin, hali ukimtakasia yeye Allah tabaraka wa Ta'ala ibada zako. Aambiwa nani maneno haya? Anaambiwa Mtume Muhammad na anaambiwa mimi na wewe. Fa'budillaha mukhlisan lahu ddin, muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, elekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mukhlisan lahu ddin, kwa kumtakasia yeye peke yake dini. Ibada zote umtakasie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiomba umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiswali uswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ukifunga ufunge kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, usije ukafanya ibada ukamchanganya na mtu mwingine yoyote. Ala, jueni enyi Waislamu, ala fahamuni enyi Waislamu, lillahi dinul khalisu, ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiye mwenye kuabudiwa. Walladhina ittakhadhu min dunihi awliya, na wale waliowachukulia miungu mengine asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakawafanya ndiyo miungu yao, kisha wakisema ma na'buduhum, hatuwaabudu sisi Muhammad. Wao fikiri hizi ni ibada twazifanya sisi, ibada hizi ni nini? Illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Hii haiitwi ibada, yani wataka pia kumfundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wao wanakwenda kusujudia masanamu, Mtume anakuja anawaambia haya masanamu hayawadhuru wala hayawanufaishi. Musiabudu masanamu yenye ndugu zangu Makuraishi, semeni la ilaha illa Allahu mufaulu. Makuraishi wanamwambia Mtume Muhammad, ma naabuduhum, sisi hatuwaabudu, wewe tuambie tuwaabudu, sisi hatuwaabudu haya, illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, ila tunajileta kwa masanamu tujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kujikurubisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelea kusema kwenye hii aya baada ya Makuraishi kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama haya maneno walimwambia kuwa wao hawaabudu masanamu bwana, wala usije na fikra kuwa sisi unatuambia kuwa sisi tuyaabudu hii migogo hapa tuliiweka hii, hatuiabudu sisi. Sisi tunajikurubisha, hao watakwenda kutushufaia mbele ya Mwenyezi Mungu. Haya ndio maneno Makuraishi wakimjadili Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faradda Allahu alayhim dhalika biqawlihi subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu akawarudi maneno yao. Jibu akapewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwaambia inna Allaha yahkumu bainahum yawm alqiyama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja wahukumu kati yao siku ya Kiyama. Fima hum fihi yakhtalifuna, kwa hayo ambayo kwamba wao wanakhtalifiana. Inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, la yahdi, hamuongozi, man huwa kadhibun kafar, mtu ambaye kwamba yule mtu mrongo na yule aliyekuwa kafiri aliyokataa maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Suratu Zumar aya ya kwanza mpaka ya tatu. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, ndugu katika imani, hapana budi sisi Waislamu tujue maana ya la ilaha illa Allah, ukweli wa kuijua makusudio yake ni nini. Walaysa almuradu qawluha billisani ma'a aljahli bima'naha, sio makusudio kuwa sisi tuijue kwa ulimi, kwa kuisema kwa ulimi, wala tusiijue maana yake tukawa ni wajinga na maana yake. Fa inna almunafiqina yaqulunaha wa hum tahta alkuffari fi darki alasfali min annar, hakika wale wanafiki, na mpaka leo wanafiki wanaendelea kupatikana, wanaisema kwa ulimi la ilaha illa Allah, lakini hawakuijua maana yake. Na kuijua maana yake la ilaha illa Allah ni mtu kusimama kuifanyia kazi ya la ilaha illa Allah, awe anaamini moja kwa moja hakuna anayeweza kunidhuru isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna anayepasa kuabudiwa isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio mtu kuijua maana ya la ilaha illa Allah. Munafiqin waliisema kwa ulimi, hawakuijua maana ya la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kuwaweka chini ya makafiri kwenye moto wa Jahannam, pamoja na kuwa wao kanu yusallun maa kaunihim yusallun, pamoja ya kupatikana munafikina wanasali, pia munafika aweza toa sadaka, walakin almuradu qawluha maa ma'rifatiha bilqalbi, lakini makusudio ni mtu kuilisema hili neno pamoja na kulijua maana yake na kuwa na yakini nalo hili neno kwenye moyo. Haya ni maneno ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Wa mahabbatiha, na mtu aipende hiyo la ilaha illa Allah, wa mahabbati ahliha, na awe ni mwenye kupenda haya maneno, neno la la ilaha illa Allah, na kuwapenda wenye kusema la ilaha illa Allah, wa bughdhi ma khalafaha wa muadatihi, na kuwachukia watu ambaye kwamba wanaikhalifu la ilaha illa Allah na watu wenye kuipiga vita la ilaha illa Allah. Sisi leo la kusikitisha imekuwa wale ambaye kwamba wanaipiga vita la ilaha illa Allah ndio marafiki zetu, ndio vipenzi wetu, ndio watu ambaye kwamba tunawaiga. Tunaacha kumwiga mtume wetu tuliamrishwa kumwiga, tunaiga mtu ambaye ni jitu la motoni, na unaamini kuwa huyu ninayemuiga mimi ni mtu wa motoni. Muhammad ibn Abdul Wahhab akwambia mtu kwa Muislamu yafaa apende la ilaha illa Allah na awapende wenye kusema la ilaha illa Allah na awapige vita wale wanaipiga vita la ilaha illa Allah na awapige vita wale wanaikhalifu la ilaha illa Allah. Qala sallallahu alayhi wasallam, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man qala la ilaha illa Allah mukhlisan, yoyote atakayesema la ilaha illa Allah kwa ikhlasi. Ma maana al-ikhlas? Ni nini la ikhlas? Ikhlasi ni mtu kuisema hali ya kuifuata na kuifanyia kazi hiyo la ilaha illa Allah. Haitoshi kusema kwa ulimi peke yake. Leo utapata kuna mashababu wangapi hawajui kuswali, hawajui kutoa zaka, hawajui kwenda haji, hawajui kumsujudia Mwenyezi Mungu, hawajui kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali waweza kumpata Muislamu anasema mimi naitwa Ali na kwenye kifua chake kuna msalaba. Subhana al-Khaliq. Uko wapi Uislamu?
Iko wapi la ilaha illa Allah? Huyo hajasema la ilaha illa Allah kwa ikhlasi. La ilaha illa Allah yake haiwezi kumpeleka peponi. Man qala la ilaha illa Allah mukhlisan, hali ya kumtakas, ya kuwa na ikhlas. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye riwaya nyingine yasema, wa fi riwayatin khalisan min qalbihi, man qala la ilaha illa Allah khalisan min qalbihi. Kwenye riwaya nyingine yasema yoyote atakayesema la ilaha illa Allah hali ya kuwa na ametakasa kwenye moyo wake, imetakasika kwenye moyo wake hiyo la ilaha illa Allah, dakhala aljanna, ataingia peponi. Wa fi riwayatin, na kwenye riwaya nyingine imekuja hivyo hivyo, man qala la ilaha illa Allah, yoyote mwenye kusema la ilaha illa Allah sadiqan min qalbihi, hali ya kuwa mkweli ameikwelisha ile la ilaha illa Allah kwa moyo wake. Yani umekwelisha kimoyo wako uwe wewe uko chini ya la ilaha illa Allah, unafuata la ilaha illa Allah, kwendi kinyume na la ilaha illa Allah. Wa fi hadithin akhar, na kwenye hadithi nyingine asema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man qala la ilaha illa Allah wa kafara bima yu'badu min duni llahi dakhala aljanna, yeyote atakayesema la ilaha illa Allah wa kafara bima yu'badu min duni llahi, na akakataa kabisa akayakufuru chochote kinachoabudiwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani asije akaomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asije akaabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa'lam, jua ndugu katika iman, anna hadhihi alkalima, hakika hiki kalima, hili neno, nafyun wa ithbatun, linakuja kukataa na kuthibitisha nafyul ilahiyya siwa Allahu subhanahu wa ta'ala min almakhluqati. Ni mtu wakati anaposema la ilaha anakataa illa Allahu, anakataa kabisa uungu asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafyul ilahiyya siwa Allahu subhanahu wa ta'ala min almakhluqati, kutokamana na viumbe. Hatta Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, hata mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, wakati mtu atakaposema hivi, hata mtume anatoka hapa ya kuwa hakuna yoyote anastahiki kuabudiwa isipokuwa ni nani? Ni Allah tabaraka wa taala. Hata mtume, hata Jibrili, fadlan an ghairihim min alawliyai wassalihin. Ikiwa watukufu hawa wawili wanakuwa hawaingii, huwezi muislamu kuwaelekea kuwaabudu, si kwa maombi, si kwa chochote. Ikiwa mtume huwezi kumwelekea, wala Jibril alayhi salatu wassalamu huwezi kumwelekea, na ndivyo viumbe vitukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, mwingineyo ni aula kuwa haifai kuwa muislamu kuweza kumwelekea kimaombi, kuweza kumwelekea, kumtegemea amtatulie shida zake, awe ni walii aina yoyote atakavyokuwa, au awe ni miongoni mwa salihina, au awe ni kiumbe aina yoyote, hawezi kumsaidia binadamu kumtatulia matatizo wala kumwelekezea madhara. Man qala la ilaha illa Allah, yoyote atakayesema la ilaha illa Allah khalisan, hali akiwa amemtakasia Allah tabaraka wa taala ibada zake, amesema kwa ikhlasi kwa moyo wake, dakhala aljanna, ataingia kwenye pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa qala ta'ala, na anasema Allah tabaraka wa taala, dhalika bianna Allaha huwa alhaqu wa annama yad'una min dunihi huwa albatilu wa anna Allaha huwa alaliyu alkabir. Asema Allah tabaraka wa taala kwenye Suratul Hajji aya ya 62, asema dhalika, hivyo, bi anna Allaha huwa alhaq, ni kwamba Allah tabaraka wa taala ndiye anayestahiki kuabudiwa. Wa anna ma yad'una min dunihi huwa albatilu, na hakika yale wanayoomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa albatilu, ni miungu ya batil ambaye hawafai kuombwa. Wa anna Allaha, na hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa al-aliyyul kabir, ni mtukufu al-kabir, aliyekuwa wa juu, aliyekuwa mkubwa Allah tabaraka wa taala. Huwa al-aliyyul kabir, ni mtukufu tena aliyekuwa mkubwa, hakuna mkubwa kushinda Allah tabaraka wa taala. Tatadhammanu dhalika nafyu lilahiya amma siwa Allah. Wakati mtu anaposema hilo au inaambatana haya maneno tuliyosema, wakati mtu anaposema la ilaha illa Allah, nafyu lilahiya, anakataa uungu amma siwa Allahu subhanahu wa ta'ala, kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, mola wa haki. Wa hiya alibada, nayo ni ibada, ndiyo tauhidu alibada katika kumwabudu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wa ithbatuha lillahi wahdahu, na kuthibitisha hiyo ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, la sharika lahu, mola asiyekuwa na mshirika. Walquranu, na Qurani, mwenye kitabu cha Fathul Majid asema walquranu, na Qurani, min awwalihi, kuanzia mwanzo, ila akhirihi, mpaka mwisho wake, yubayinu hadha, inabainisha hili. Ewe ndugu katika iman, usiende kuomba kaburi, usiende kuomba jini, usiende kumwomba Jailani Alkailani, wala usiende kumwomba Bur'i, wala usielekee kwa Badawi. Elekea kwa Mola aliyemuumba Badawi, Mola aliyemuumba Jailani, Mola aliyeumba vitu vyote vilioko kwenye ardhi na juu ya mbingu. Huu ndio Uislamu uliokuja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shaa man shaa wa kafara man kafara, apende yule atakayependa na akatae yule atakayekataa. Lakini hii ndio dini iliyokuja nayo mitume yote, walikuja na la ilaha illa Allah, hakuna anayestahiki kuabudiwa illa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo yoyote ambaye kwamba atakayetaka ndivyo ilivyo, na yoyote atakayekataa hili ndivyo ilivyo, kuwa hakuna anayestahiki kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema mwenye kitabu, walquranu min awwalihi ila akhirihi yubayinu hadha wa yuqarriruhu wa yurshidu ilayhi, na Qurani kuanzia mwanzo Suratul Fatiha mpaka Suratul Nasi inabainisha haya na ina kariri haya na inakubali haya ya la ilaha illa Allah, wa yurshidu ilayhi, na kuwaongoza Waislamu huko kwenye la ilaha illa Allah. Falibadatu bijamii anwaiha, ibada kwa nyanja zake zote, kwa pande zote zile za ibada ambayo kwamba ni ibada. Inama tasduru an taalluhi alqalbi bilhubbi walkhudu'i waltadhalluli raghaban wa rahaba. Hii ndiyo ibada. Asema ibada inatokamana na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa moyo, katika kumpenda Allah tabaraka wa Ta'ala. Leo utapata mtu anadai Muislamu au anadai kuwa ni Muislamu, lakini mapenzi yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni machache. Hampendi Allah tabaraka wa Ta'ala, aweza kupenda kiumbe kumshinda Allah tabaraka wa Ta'ala. Na haifai kwa Muislamu kumtanguliza au kutanguliza kitu chochote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walkhudu' watadhallul, na kunyenyekea, kuwa mtiifu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa unyenyekevu na kujidhalilisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, raghaban wa rahaba, hali ukiwa na tamaa ya kupata mema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia na kuwa na hofu na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha kulluhu la mustahiquhu illa Allahu tabaraka wa Ta'ala, na yote haya hakuna anayestahiki kufanyiwa ibada isipokuwa nani? Allah tabaraka wa Ta'ala. Kama taqaddama fi adillati hadha albabi wama qablahu, kama vile zilivyotangulia dalili za huyu mlango na dalili zilizo kuwa kabla ya huu mlango. Faman sarafa min dhalika shay'an lighairi llahi, hapa ndipo kwenye vita, hapa ndipo kwenye uovu wa hiki kitabu cha Fathul Majid. Asema shekhe, faman sarafa dhalika, yeyote atakayefanya ibada lighairi llah, shay'an lighairi llahi, atakayefanya chochote kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asemaje mwenye kitabu? Faqad ja'alahu niddan lillahi, atakuwa amefanya kuna mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati mtu atakapofika maneno haya, ndiyo anainuka na kauli kusema huna habari, kitabu kiovu hiki, kitabu kinakataa watu kwenda makaburini kuomba, kitabu kinakataa watu kwenda kula mchanga wa kaburini, kitabu kinakataa watu kunywa jasho la masharifu, kitabu kinakataa watu, kuna watu wanaweza kunywa paka mikojo ya watu ya binadamu wenzao kutafuta baraka. Subhanallah, hakuna baraka huko shekhe, huko ni kujiangamiza. Mwenye kitabu asema yoyote atakayefanya ibada kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaelekea kwengine, awe ni mtume, awe ni nabii, awe ni malaika, awe ni nani ni nani, ajue kuwa amefanya kuna Mungu mwingine baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa in kana ismuhu Muhammad, hata jina lake kama anaitwa Muhammad ama Ali ama Hussein ama Ababakr, atakapoteleza aende kwengine kimaombi, aende kwengine kwa kwenda kusujudia, aende kufanya tawafu kaburini, aende kuchukua michanga ya kaburi, awe ni mwenye kula michanga. Watu hawana akili wallahi. Mtu aweza kutoka tokapo akaenda kwenye kaburi akachukua mchanga na akameza. Akiulizwa asema huyu aliyekuwa hapa huyu ni mtu mwema, mimi nafanya tawassul, mchanga wa hapa ni dawa. Nani aliyekuambia kuwa mchanga wa pale ni dawa? Mwenye kitabu asema atakuwa amefanya kuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa pili. Fala yanfa'uhu ma'a dhalika qawlun wala amalun. Mtu atakapofanya hivyo akamwabudu pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kingine chochote, hata kama anaamini kuwa Mtume Muhammad afaa kuombwa, akumbuke amali zake anazofanya, amali zake na maneno yake yote anayefanya, akumbuke kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana haja nazo. Nitamalizia na kisa kimoja. Kulikuwa na mjadala siku moja London, niliwahi kwenda kusikiliza mjadala. Mmoja akamwita Mtume Muhammad, ya Rasulullah, kama anataka usaidizi wa Mtume Muhammad. Shekhe akawaambia, nyinyi mnamuita mtume hapa, mtume hawezi kukusaidia, anaweza kukusaidia ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kukatokea ugomvi mkubwa sana, mpaka mmoja akasimama akamwambia shekhe, wewe kafiri, wewe unasema mtume hasikii, mtume anasikia. Jibu alipewa dogo sana, akawa ni mwenye kunyamaza. Jibu alilopewa aliambiwa, mtume sahihi amekufa na yuko Madina, amezikwa Madina, wewe unamuita hapa mji wa London, unamuita Mtume sallallahu alaihi wasallam ili akusaidie matatizo yako. Wakumbuka siku Aisha radhiallahu anha, Mtume alipomsahau kwenye msafara yule, akamsahau msituni. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujua kuwa mimi nimemsahau na Aisha? Pia wakati Mtume alipokuwa anazunguka anatafuta uhakika kwa maneno waliyezua wanafiki, Ingekuwa aweza kujisaidia angejisaidia mwenyewe kwanza. Wakati huo Mtume siku 50 hana raha duniani, na yeye wakati huo uko hai. Je, sahihi amekufa? Na huyo anayesema kuwa mtume afaa kuombwa anasema mimi ni Muislamu, na yeye ndiye wa mbele anadai kuwa ataingia peponi, na huku anamuomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah kwa leo tutasimama hapa kwa sababu tunaingia kwenye mlango mwingine ya maana al-ilah. Maana ya ilah ni nini? Insha Allahu taala ni darsa ambayo kwamba tutakaye isoma wiki inayokuja. Ustadhi, ni nini maana ya tawassul? Tawassul maana yake ni kujikurubisha, kujipeleka karibu. Na tawassul inagawanyika mara ngapi? Mara mbili. Kuna tawassul ambaye kwamba ilikatazwa kisheria na kuna tawassul ambaye kwamba inaifaa kisheria. Tawassul ambaye kwamba ilikatazwa kisheria ni mtu kufanya tawassul kwa viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama Mtume Muhammad, kama kufanya tawassul kwa Jibrili, kama kufanya tawassul kwa Al-Kailani, kama kufanya tawassul kwa masharifu, kama vile baadhi ya watu wanavyofanya wakwambia tunatawasali. Hakuna tawassul hizi zote ni tawassul za kishirikina. Na tawassul ambaye kwamba inakubalika kisheria inagawanyika mara tatu. Ya kwanza ni mtu anaweza kutawassul kwa mtu ambaye kwamba anayemuona shekhe au mwanachuoni, unadai kuwa huyu ni walii, ni mwanachuoni, lakini waonana na yeye macho na macho, au mpigie simu ala alaqali umuombe akuombe dua. Hapa utakuwa umetawassul, umefanya tawassul kupitia huyu shekhe. Hii hakuna makosa, yani ni kumuomba mtu akuombe dua ikiwa unamuona au ikiwa utaweza kileo kuzungumza na yeye kisimu akusikie. Sio wewe umekaa hapa ukamuita shehe lako lilioko Mambrui, au umekaa hapa ukamuita shehe lako jisharifu lako lilioko wapi Lamu, ukamuita fulani nisaidie, na huku ukiamini kuwa huyu fulani tayari ashakusikia kule anakusaidia. Hii ni haramu, ni tawassul ambayo kwamba ya haramu. Unajikurubisha kwa huyu shekhe ambapo kwamba yeye mwenyewe hawezi kujisaidia alipo, hawezi kukusaidia wewe. Ama ikiwa atakuwa mwaonana na shekhe ukamwambia shekhe, niombe na mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au mtu ukamjua huyu ni mtu mwema, ameshikamana na ibada, anafunga, anasali, hafanyi haramu, hali haramu, kwa dhahiri unamuona hivyo, ukasema kwa nini mimi simuombi huyu mtu aniombee na mimi Mwenyezi Mungu anaondoshe matatizo. Hii ni tawassul. Na tawassul kama hii yafaa, lakini tawassul ya kumuita mtu ambaye hakusikii ukapiga kelele kama mwendawazimu. Kuna mmoja alikwenda mpaka wa Tanzania na Kenya akashikwa, hana pasipoti, ataka kupita kimagendo hivi hivi tu kimabavu, jamaa wakamnyaka. Baada ya kushikwa huyu alikuwa kondakta amemwahidi atampitisha, kondakta akafanya hila zake akashindwa, akaungana akashindwa. Maaskari wakaja wakamshika, yeye mwenyewe kutoa habari. Na kisa hiki nilikichukua kwa mtu mwenyewe yaliyemtokea, asema baada ya hapo nikamwita sharifu wangu aliyekuwa Yemen. Sharifu kwa Yemen, yeye yuko mpaka Walungalunga, anapiga kelele pale, anamuita sharifu. Huu ukiwa si wazimu ni nini huyu? Au ikiwa si ushirikina ni nini? Mtu yuko Yemen, wewe uko Lungalunga, unamuita huyu mtu jina lake fulani, nisaidie. Hata wale makafiri wangejua kuwa huyo anayeitwa hapa, au wangesikia anamuita mtu wakamuuliza umuita nani akusaidia, akaombe mtu kwa Yemen namuita hapa, wangemwona, wangefikiri huyu ni chizi, huyu amechizika, au wangemfanyia shaka aweza kuwa ni mlevi. Lakini ni watu ibada wanayo, ni watu wanaamini kuwa mimi nikimnadia Alhabibi aliyoko Yemen, au nikimnadia Al-Allama aliyoko Mambrui, au nikimnadia sharifu fulani aliyoko Lamu au aliyoko Iraqi au aliyoko popote, basi anaweza kunisaidia. Hizi ni itikadi. Kuna mtu aweza kuamini hivi, na yote anayeamini hivi Huyu atakuwa ni mushrikina. Tawassul aina ya pili. Na tawassul hii ya kwanza, hii tawassul aina ya kwanza ya kwenda kwa mtu mwema kuombe dua, masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim walikuwa wakienda kwa Mtume Muhammad wakati wa uhai wake wakiomba dua, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwaombea masahaba, na dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam tunajua ilikuwa makbul. Na baada ya Mtume kufa kulikosekana mvua Madina wakati wa Umar ibn al-Khattab. Masahaba wakaja kwa Umar ibn al-Khattab wakamwambia, ya Umar, tukienda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na leo Mtume hatunaye, kwa nini masahaba hawakwenda kaburini kwa Mtume au kule kule walipo mashambani wakamuita Mtume aje wasaidie kuwateremshia mvua? Masahaba walikuwa wamefahamu ni nini la ilaha illa Allah. Hii hadithi unaipata kwa Sahihu Muslim. Masahaba walikuwa wamefahamu la ilaha illa Allah maana yake ni nini, ya kuwa Mtume hafai kuombwa, Mtume ameshakufa. Hawakuenda kaburini kwenda kumwomba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bali walielekea kwa Umar ibn al-Khattab ambaye kwamba aliyekuwa ni Amirul Mu'minin. Wakamuuliza Umar ibn al-Khattab, tuombee. Umar akamwambia subirini. Akaja kwa Abbas ibn Abdul Muttalib ambaye kwamba ni ami yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia ya Abbas, ewe Abbas, watu walikuwa wakienda kwa Mtume wakiombea dua na mivua ikinyesha wakati wakipata matatizo ya ukame, na leo Mtume aisha kufa, wewe ni ami yake, sisi tuna tawassul kupitia kwako, inua mikono muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuteremshie mvua. Hawa ni masahaba walifahamu ni nini maana ya la ilaha illa Allah. Hawakwenda kumlilia Mtume kaburini, hawakwenda kula mchanga wa kaburi ya Mtume, hawakwenda wakagaragaga kaburini kama vile baadhi ya makhurafi wanavyosingizia kwa hadithi ambazo kwamba ni maudhu za kusingizia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni tawassul ya kwanza ya kwenda kwa mtu ambaye kwamba ni mwanachuoni aweze kukuombea. Aina ya pili ya tawassul ambaye kwamba yafaa ni mtu kwenda kuomba kwa amali zake zilizokuwa nzuri alizotanguliza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kisa ni maarufu, hadithi tumeisoma kwenye Riyadhu Salihin, kisa cha wale watu watatu ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam atuelezea walikwenda kwenye pango, wakaingia kwenye pango, pango likawa ni lenye kufungika. Walipofungizika kwenye pango, jiwe likaja likafunga ule mlango waliingilia, wakawa wanabaki ndani, hawana hila za kutoka wala hawajui njia nyingine ya kutoka, njia ndiyo hiyo hiyo moja. Na pango jiwe likarudi likafunika mlango walikuwa wameingilia, wakawa wamebaki ndani ya pango, wakawa wanakaa wanasubiri kufa, njia hakuna. Wakasema hamna habari babwana, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila mmoja atangulize amali yake mzuri aliyoifanya mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakaanza kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mmoja akaelezea amali yake mzuri aliyoifanya. Akaanza wa kwanza akatawassul kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia amali yake, na huyo ilikuwa ni birrul walidain. Akaelezea vile alivyokuwa anawatii wazazi wake, alivyokuwa barran biwalidaihi. Akamwambia Mwenyezi Mungu, ikiwa mimi nilifanya hili kwa ajili yako Allah Tabaraka wa Taala, jabali lifunguke tupate njia tupite. Mwenyezi Mungu akaliamuru jiwe lile, jabali lilikuwa limefunga, likaambiwa songea kidogo, toa pumzi. Jabali likasongea likatoa pumzi. Akasimama wa pili akaomba kwa amali zake mzuri, jabali likaambiwa rudi kidogo, likarudi. Lakini Mtume asema wakawa hawana nafasi ya kuweza kutoka. Likaambiwa watatu, akasimama sasa akanyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, na yeye akaelezea amali zake mzuri, anatawassul kwa amali zake mzuri. Mwenyezi Mungu akamwambia sasa jabali funguka. Jabali likarudishwa, wakawa ni wenye kutoka. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam atupa habari kwa watu walitawassul, walijikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa amali zao mzuri, na sisi Waislamu pia tunaweza kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa amali zetu mzuri. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi zaidi. Hii ndiyo tawassul. Ustadhi, kutoa Kutoa malaika wa mkono na miguu na mikono inafaa? Allahu aalam, lakini sijasimama kwenye hadithi ambayo kwamba ya kukataza wala ya kuamrisha kuacha nyele kama hizi. Ikiwa mwanamke anayo hizi nyele za mikono na miguu anataka kufanya usafi, sijawahi kusimama kwenye hadithi ya kukataza mwanamke kujisafisha nyele kama hizi. Wallahu aalam, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi zaidi, lakini mpaka dakika hii bado sijaona kunayo uharamu wa kusafisha nyele za miguu ama za mikono. Naam, ustadi, kama umeregea hija, huwa kuna jamaa zako wanakuja kukuona na uwaombee dua, je, inafaa? Naam, ni kama hivi tulivyosema, kumwambia mtu mwema au mtu kama anayetoka haji huwa amefutiwa madhambi yake yote ikiwa haji yake ni mabrur. Twaweza kwenda kwake kumwambia tumwombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukatawassul kupitia kwake kama vile masahaba walivyoombewa dua na Abbas ibn Abdul Muttalib, na yeye pia aweza kutuombea dua, hakuna ubaya. Wala kukuombea dua si lazima mtu awe ni shekhe au mtu ni sharifu, yoyote ukimwona ni mwema aweza kukuombea dua, na huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatakabali dua kama ile. Wallahu a'lam. Ustadhi, naomba urudie hiyo maana ya tawassul, umenitoa please. Subhanallah. Nimeulizwa ni nini tawassul? Nimeulizwa ni nini maana ya tawassul. Nimesema kuwa tawassul ni kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia nikaanza kuelezea kwa urefu, kuna tawassul ambaye kwamba ni mamnu na tawassul ambaye kwamba ni mashru'. Nikasema tawassulul mamnu' ni mtu kufanya tawassul kwa mtu ambaye kwamba hamuoni, kwa mtu ambaye kwamba hamuoni, akawa ni mwenye kwenda kufanya tawassul kwake yeye, yani kumuomba au kujikurubisha kwa yule mtu, awe ni wali, awe ni sharifu, awe ni yoyote yule. Nikatoa mifano kwa watu ambaye kwamba wanaita masharifu, wakipata shida zao wakawaita masharifu ili waweze kuwasaidia. Nikasema tawassul hii ni haramu, haifai kwa Muislamu kuifanya. Ama tawassul al-mashru', tukatoa mifano miwili ambayo kwamba tawassul ya kwanza, mtu aweza kwenda kwa mwanachuoni ama kwa shekhe ama kwa Muislamu mwenzake ambaye kwamba ni mwenye kushika ibada, akaomba kumwambia amuombe dua, na hii inafaa. Na aina ya pili tukasema ni tawassul ya mtu kuomba kwa amali zake nzuri anazozitaka alizofanya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ni haji, ikiwa ni kufunga, ikiwa waleta adhkar kwa wingi, unaweza kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukawa unaomba kupitia amali zako mzuri kama hizi, na huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakubali dua zako, akakubali dua yako kwa kupitia hizi amali ulizofanya. Na tukatoa mfano kwa wale masahaba au kwa wale watu waliotangulia umati Muhammad. Mtume atuelezea kisa wale watu waliingia jabalini watatu, wakawa ni wenye kufungiwa jabali, jabali likajifunga, wakawa hawana njia ya kutoka, wakawa hawana njia ya kutoka. Wakamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili awaokoe na ile janga lililowafikia, wawatoe pale kwenye jabali, na kila mtu akasimama kumwomba Mwenyezi Mungu kwa amali zake mzuri alizotanguliza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaamuru jabali likawa ni lenye kufunguka na wakatoka salama salmini. Hii ni tawassul al-mashru'.
Naam, wallahu aalam, na Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi. Ustadh Shaka, kabla ya kumaliza, ilikuwa tunaomba uongeze dua. Kuna ustadhi mwenzetu amefariki Afrika jana, insha Allah. Naam, insha Allah. Kuweka Qur'ani kwa nyumba yako inafaa? Maana yake watu wasema eti ni haramu kuweka Qur'ani kwa nyumba yako. Na tafadhalini ndugu katika iman, maswali tukiuliza tuulizeni maswali direct, mtu ajaribu kutumia lugha ni lifahamu lile swali. Kama swali lilivyokuja, mtu akiniuliza waweza kuweka Qur'ani nyumbani kwako, kuna wengine wasema ni haramu, tayari hili swali linafahamika vingine. Hakuna yoyote Muislamu atakuja mwambie Muislamu mwenzake ni haramu kuweka Qur'ani kwenye nyumba. Swali.